Mkumbuka Mayele kutetema.
Anamkumbuka
Busu hapa mwali wangu, busu. Utahamia Simba uhamii?
Samia Simba wa mimi.
Sami.
Siwezi kuambia Simba.
Sema Simba!
Sema Simba.
Sema Simba!
Sema Simba. Sema naipenda Simba.
Sema Simba! Sema naipenda Simba.
Idi, inua uso. Mimi na hasira na wewe sana. Naomba uso.
Huu ndio utani wa jadi kutokea hapa mkoani Kigoma katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na ambapo sasa hivi tuko mtaani huku Buzebazeba Ujiji. Ni kilichotokea jana dhidi ya Simba na Yanga, na Yanga kupoteza ubingwa wa ngao ya jamii kule Tanga kwa mikwaju ya penalty. Kama kawaida mkoani Kigoma huwa utani wa jadi hauishi na huwa sio ugomvi. Na sasa hivi tuko mtaani, vijana wanafanyiwa kile ambacho pengine walipinga kutokea jana, wakipoteza mchezo huo, wakishindwa kuchukua ubingwa watakipata hiki ambacho kinaonekana sasa hivi. Tuko mtaani na hapa ni vijana wa Yanga, naambiwa wengi wamekimbia, lakini hawa ndio walionaswa sasa hivi na wamepakwa oili chafu pamoja na unga, lakini pia wamejazwa vyakula mbalimbali pamoja na samaki, kuna mchicha, miwa, vitu mbalimbali kwa niaba ya wao waende kupika wale. Ni hicho ambacho kilichotokea jana kule Tanga dhidi ya Simba na Yanga na kupoteza mchezo wao kwa mikwaju ya penalty. Tuko nao hapa vijana watazungumza kwenye Ayo TV na millardayo.com.
Kwa majina anaitwa Idi Amri Sadi Mnana. Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Natokea Kigoma, maeneo ya Ujiji, mtaa wa Ana. Hicho wamechokifanya ni kwa ajili ya utani wa jadi, na kwa sababu timu yangu ndo hivyo, leo wametuweza. Wametuweza hata kama ni kweli tusiseme wametubahatisha. Wametuweza.
Wamebahatisha.
Wametuweza kabisa.
Wamebahatisha na kukataa.
Ila sasa mimi ninachosema ni kwamba, ninachosema kwa mimi, msiba wa Wabembe huaga uishi.
Auishi.
Yaani hata kama mtu akiwa Ulaya akifika tu tunaanza kulia upya.
Unarudi ili tupate zawadi.
Tunawasubiri tarehe 17. Maana wenyewe wamekuja kutufungia kwenye mapena dakika 90. Hata hivyo tuseme jamani, yule refa kama mimi ningekuwa kwamba ni kiongozi wa TFF nilikuwa namfungia.
Miaka 100.
Goli lilikuwa la pili, lilikuwa ni goli original ambalo onside anakuja kusema ni offside. Lile goli lilikuwa ni onside. Yani wachezaji wamerudi wenyewe, wanamkimbia mchezaji, anafunga anakataa. Sasa tutafanyeje? Huu utani uwaga ni uendelevu.
Auishi huo. Yaani hauishi.
Huu utani wetu tunao miaka yote.
Yaani huo hauishi huo.
Uwaga uishagi na ufutiki.
Kiporwa hicho.
Kwa hiyo hauchukii kufanyiwa hivi?
Utajaa kaka, utajaa.
Mimi hapa mimi nachukia kwa sababu nimefungwa. Kweli mimi napenda nifanyiwe hivi? Sijapenda.
Kwa hiyo pengine kisa hichi ni sababu ya Yanga kufanya vibaya, unaweza kuambia nini?
Kwa mimi upande wangu, mimi timu naiamini. Sema tu bado tu ni umakini kidogo, namba 9 ndo hatuna. Mmaliziaji pale jamani, mimi nataka namba 9 wangu, namba 9 mbadala wa Mayele bado sijampata.
Bana, mbona kama unatetemeka? Unaweza kutambulisha majina yako.
Naitwa Idi Ibrahim Omari. Naona raha sana wapinzani, naona raha sana. Maana ni watu ambao wana midomo sana. Wamenibahatisha wanasema, ila bado. Ila nawaambia bado tutakutana tu.
Tarehe 5 mwezi wa 11.
Aha, umesikia wamejitambulisha huko tarehe ngapi?
Tarehe 5 mwezi wa 11.
Na kusubiri.
Kwa nini unatetemeka?
Ni maji ya baridi, si unajua hali ya hewa nayo, wametumia maji ya baridi. Wapenda sifa na sisi tunaonyesha sifa yetu na sisi.
Sawa.
Umemkumbuka nani ukiwa unatetema hivyo?
Mayele. Stali ya kaka.
Hizi mboga wameweza kukupa mboga za majani, miwa, nini?
Funua na huku ziko nyingi, kuna nyamnyam, samaki.
Kwa sababu gani hivi vitu?
Wana, yani wamenipa kwamba nikapika nyumbani, kuna masembe, kuna nyamnyamu, kuna
Masamaki onyesha samaki zionekane. Wewe. Nyamnyam.
Kuna mchicha nini, kila kitu tunavyo.
kasoda hapo, mchicha.
Kwa hiyo hivi utapika unakula au?
Hivi lazima ule, yani kwa utani wa jani, yani lazima ule.
Lazima ni sheria yetu. Ni sheria.
Acha kula hivi, yani tunalishoga vitu vingi sana.
Wewe wadogo naangusha mboga pale.
Unaona?
Leo mmelishwa nini na nini?
I say. Kuna chapati, supu, sijui vitumbua, maziwa, yani kila aina ya chakula cha uchafu uchafu. Tumelishwa.
Hawajawalisha chakula safi mashabiki wa Simba.
Hawana hela, hawana hela, hawana hela.
Hawana hela, ni maskini.
Turudi.
Watu tunaenda sokoni tununulia masembe, si kwani sio wabembe. Tununulie nyama.
Okay, sawa, sawa.
Sema msiba wa Pemba ukaikuisha, ina maana ni Wabembe.
Pengine adhabu hii mnayoipata labda Yanga unaweza kuambia nini kwa makosa ambayo waliyafanya jana na nyinyi mnateseka kinamna hii?
Mapungufu yapo kwenye timu ya Yanga namba 9.
Na pia inabidi tuwapate kama watu ambao wanaoforce mpira. Maana kidogo jana Msonda alituangusha na wengine pia. Ila tunamshukuru Mungu kwamba uwezo tunao si watu wa Yanga. Yaani tumewaingia kambani mara mbili, tumewapiga sana mashuti hadi wanapagawa. Kipa mwenyewe alikuwa achanganyikiwa. Sasa sidhani kama ndugu zangu wana uwezo wa kunifanya mimi ni wamebahatisha tu inshallah. Ilikuwa ni siku yao leo.
Sawa sawa.
Waongere.
Okay, sawa. Pengine adhabu hii na nyie mmeshindwa, labda tutarajie nyie mtahama timu kuhamia Simba nani?
Hiyo haiwezekani.
Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Nitakufa na Yanga, nitazikwa na Yanga. Yaani nasema ukweli, hata nikifa kwenye ile nani jeneza pale wekeni bendera ya Yanga. Sije mkaniletea cha Simba pale. Ni Yanga kwenda mbele. Naipenda sana Yanga.
Lakini kwa jana hawa ndugu zetu walitukimbia kwanza, kuna kibanda umiza kile tulikuwa tunaangalia mpira. Walitukimbia. Umeona? Baada ya kutukimbia tukasema hivi, usiku wa dani au chelewi kukucha. Ninawaambia wahamie tu Simba. Sasa hivi Simba ina raha.
Haiwezekani.
Simba ina raha sasa hivi. Maana hao hapa kila msimu waga wanahama, wakiona kuna msimu yani ni bendera iliyokosa upepo. Popote yenyewe ikielekea ndio huko huko anakoenda. Sasa huu msimu ni wa kwetu. Na wakaribisha Simba.
Mimi siogopi kitu kwa sababu wenyewe ndio jinsi kanuni tuliowekeana. Tushazoea. Sisi tukiwafunga tunafanyia vitu kama hivi na wenyewe wakitufunga tunafanyia kama hivi. Ila kwa mwaka huu tumeshawaambia wenyewe kutufanyia hivi mpaka 2028. Msimu huu sisi tutakuwa tunawapiga tu. Tuna wachezaji wazuri, Mdaka Mishale anamjua Kibu Dennis, anamjua Baleke, goli la ushindi jana Baleke. Au unasemaje mtani? Msimu mpaka 28
Sawa. Pengine kuna mashabiki ambao waliwakimbia baada ya kuona hili zoezi mnawatafuta mtaani, mashabiki wa Yanga.
ndio walitukimbia. Na kanuni yetu sisi ukitukimbia hata tukikukamata mwezi ukifika, wewe kazi yetu ni hii inaendelea. Mpaka na wewe tukufanya kama walivyofanya wenzake vile vile. Hao wako 10 hapo wamekuja wawili, bado kuna wengine wametukimbia.
Sasa uelekeo ni aje? Mnapita mitaani ama mnaenda wapi hasa mkiwafanyia hivyo?
Tukishafanya hivi tunanunulia vyakula nini? Hivi vyakula tunawapeleka, tunatembea nao, tunawashindikiza manyumbani kwao. Wanawapekea kwanza wazazi wao wakawa wanapika. Wakishapika tunarudisha, tunauliza vitu gani ambavyo mnavihitaji vingine zaidi. Watakachokisema sisi tunanunulia. Hao sio ashakuwa mamwali.
Jina langu mimi naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV kutokea Kigoma.
Tukiwa Simba.
Mnyama.
Vitambi hata kama sina hela. Simba ina raha.
Simba ina raha. Simba ina raha. Amia Simba ndio kuna raha wewe.
Unalanisha malapo.
Sana.